Kuna kipindi pia nilipata ajali karibu mbili. Na ajali ya kwanza ni kama kuna watu nahisi labda walitumwa lakini sijui ni nani. Walikuja ni kama watu kunivamia hivyo wakanipiga. Unajua niliwahi kupigwa kama naweza kusema kama mwizi. Nikaja nikapata tena ajali ya pikipiki, natoka kazini usiku, pata ajali mbaya mpaka bodaboda ambaye alikuwa ametubeba alifariki pale pale. Naweza kusema mwaka 2023 ni mwaka ambao nimepitia changamoto nyingi sana.
Kisema watu walikukamata wakakupiga kama mwizi, walikukuta kwenye mazingira ambayo yalikuwa mazingira gani? Walikukuta nyumbani, kazini?
Nakosa backup au mtu wa kunisaidia hata sometime hela ya kula, unajua. Kwa sometime unaweza ukapitisha hata siku tatu bila kula kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nachukua sukari, nachanganya na maji, unakunywa, maisha yanaendelea, siku ukipata unakula hivyo.
Ya bana, ni vipi? Karibu Ayo TV, heri ya mwaka mpya kwako, mwaka 2024. Leo kwenye exclusive ya kuanzia mwaka
Ni vipi naweza kunogesha, furahisha na pendo likole? Nieleze kitu gani sijafanya, unafanya unahisi nakosea. Ni wapi nitashika ukaridhika, burudika na pendo liendelee. Maana nimekuwa nongwa kisarika, unanambia siwezi mengine.
tuko na mkali msanii anaitwa Benson Hauzimi. Sijui kama unamkumbuka mwamba ambaye historia yake ilianzia mbali sana. Huyu jamaa alianzia kwenye uhudumu, nakumbuka miaka hiyo, na bahati nzuri nyota yake ikaanza kushine kuanzia pale, aliimba na nini, akaonekana kipaji chake mbele ya waziri, na ndo safari ikaanzia pale, akaenda THT na miaka yote amekulia THT mpaka ambapo pale tukaona ametoka THT na kujiendeleza mwenyewe. Sasa kuna muda alikuwa kimya, alafu hivi sasa tumesikia karudi na karudi na EP yake ya ngoma tatu. Nani yuko nyuma yake na nini kinaendelea? Tuko na Benson na hii hapa ni Ayo TV. Benson, ni aje?
Good good, yes.
Inaonekana mwaka wako huu.
Kabisa, kabisa kabisa.
Unaendeleaje kimuziki na maisha binafsi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kimaisha na kimziki pia. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kumaliza mwaka vizuri na kuanza mwaka vizuri.
Benson alikaa kimya sana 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 kabla hajarudi na hii EP. Alikuwa wapi? Nini kilimfanya akawa kimya?
Kiukweli changamoto za maisha na changamoto za mziki pia ndo ilifanya nikawa kimya kwa muda mrefu kidogo. Alafu pia kuna kipindi pia nilikuwa natoa ngoma lakini hazikuweza kufika mbali kama vile ambavyo nilikuwa natarajia, kwa sababu unajua mziki wa sasa hivi umebadilika sana. So imekuwa ni biashara kubwa, inabidi uwe na uwekezaji mzuri, labda pia ufanye production nzuri kuanzia kwenye audio, ufanye video production nzuri. Kwa hivyo vitu nilikuwa nashindwa kwa afford wakati niko peke yangu. So baadaye nikaja nikafungua bendi inaitwa Stars Band kwa kuamini ya kwamba kule nitatengeneza pesa nzuri ambayo nitahamishia kwenye mziki wangu. So baada ya hapo ndo nikaja nikakutana na management. So ndo maana unaona mambo yamechange, nimerudi tena kwa kishindo.
Management ambayo imekusaini sasa hivi inaitwaje?
Sweetbag Entertainment. Yeah.
Ulikutana vipi? Uliwatafuta au walisikia kazi zako wenyewe wakataka kufanya kazi na wewe?
Walisikia kazi zangu wakahitaji kufanya kazi na mimi, alinicheck manager, young manager wa Sweetbag Entertainment. Baadaye tukakutana, tukafanya vikao, tukapanga mipango, baadaye tukapeana mkataba, nikausoma vizuri, baadaye tukaja tukasign na kuanza kazi. Yeah, sure.
Wakati mpo kimya, yalisemekana mengi, hata Jay Melody aliwahi kushare na sisi namna ambavyo baada ya marehemu Ruge mambo yalikuwa ni magumu, hata kuna kipindi alishakata tamaa akatamani kuacha muziki. Kwa upande wako ilikuwa na ugumu ambao kama wengine ambao mlikuwa nao THT baadhi yao wamepitia, na ulifikiria kuacha muziki hata siku moja?
Kiukweli sijawahi kufikiria kuacha mziki, lakini kulikuwa kuna changamoto nyingi sana. Unajua ukiwa na mtu ambaye alikuwa anakuongoza alafu baadaye hayupo, lazima kuwe kuna changes, kuna mabadiliko makubwa. So lakini namshukuru pia bosi wangu wa zamani marehemu Bosi Ruge, rest in peace. Ni mtu ambaye pia alitengenezea misingi ya sisi wenyewe kujisimamia wenyewe au kujipambania wenyewe. Ndio maana unaona pia hata wale watu ambao waliwaacha, japokuwa kuna kipindi walitetereka kidogo, lakini wameweza tena kusimama tena. So hicho ni kitu ambacho pia tunamshukuru. Kwa hiyo niseme mimi sijawahi kukata tamaa ya kuacha mziki hata kwenye hali ngumu ile ambayo nilikuwa nimepitia hapo nyuma.
Kwa kumwambia Mtanzania magumu gani ambao hutayasahau uliyopita hapo katikati ukasema do?
Kwanza mwaka 2023 nafikiri labda ndo ulikuwa mwaka mbaya zaidi.
Kwa sababu nilikuwa napitia changamoto nyingi, alafu unakuwa kama hauna mtu wa kukuback up, hauna mtu ambaye anaweza kusaidia. So kuna wakati nilikuwa kama, yani tuseme kama naelekea kama chizi. So namshukuru sana dada yangu au sister yangu Ray Jones Chuijike, ni mtu ambaye amenisaidia sana, amekuwa na mimi kwenye kipindi chote hicho kigumu. Unaona, so namshukuru sana, shout out kwake. Alafu kuna kipindi pia nilipata ajali karibu mbili. Kuna ajali ya kwanza ni kama kuna watu nahisi labda walitumwa lakini sijui ni nani. Walikuja ni kama watu kunivamia hivi wakanipiga. Unajua niliwahi kupigwa kama naweza kusema kama mwizi. Pigwa huku nimefungwa pingu, yani kama watu kama walikuwa wanataka kunisingizia kesi ili wanimalize. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kujitetea japokuwa nilikuwa nimeumia karibu kila sehemu ya mwili wangu. Kwa hiyo baadaye nikajiuguza pale muda mrefu. Baadaye tena nikaja nikapitia changamoto nyingine ya nikaja nikapata tena ajali ya pikipiki, natoka kazini usiku, pata ajali mbaya mpaka bodaboda ambaye alikuwa ametubeba alifariki pale pale. So ilikuwa ni mbaya tena, nikaanza tena kujiuguza. Kwa hiyo naweza kusema nimepitia vitu vingi, na kabla pia ya hizo ajali misukosuko mingi tu, challenge nyingi kwenye muziki, unashindwa kwenda studio, unashindwa kufanya hata video, unashindwa kufanya promotion. So naweza kusema mwaka 2023 ni mwaka ambao nimepitia changamoto nyingi sana. Yeah.
Ukisema watu walikukamata wakupige, wakakupiga kama mwizi, walikukuta kwenye mazingira ambayo yalikuwa mazingira gani? Walikukuta nyumbani, kazini? Yaani ilikuwaje tu mtu akaja akaanza wakakupiga, ama kuna vitu alihisi wewe umeiba ama yuka vipi?
Hapana, nilikuwa maeneo ya Sinza, nilikuwa na wenzangu. So kama mimi nilitoka nje kidogo nimeenda dukani. So mtu akawa kama amenivutia, kama ananivutia sehemu ya kichochoroni kama kuniibia, sawa? Kama kuniibia. Kumbe wale watu ambao walikuwa, huyo mtu kati yao aliokuja kunivuta ni yani ni kama ni wanaita sijui ulinzi shirikishi, kama migambo, unaona eh? Sasa akajua labda mimi labda ni mzembe, lakini kupambana naye pale nikawa nimempiga, akaja wa pili nikawa nimempiga pia, kwa hiyo akapiga filimbi. Alipopiga filimbi wakaja sasa wengi. Walipokuja sasa wengi, wale waliokuja baada ya tukio hawajui chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa hiyo wenyewe na wakawa wanakuja wanapiga tu, unaelewa? Na kufunga pingu pale, ndo watu sasa ambao wengine walishuhudia tukio ndo wakaja kwenda kuwaita wenzangu, maana nilikuwa na wenzangu, ndo nikaja nikapata msaada baadaye. Baadaye wengine walivyokuja kugundua kwamba huyu ni Benson, wengine ndo wakakimbia, wengine wakabaki, baadaye wakawa wanaomba msamaha, unaona? Lakini lengo kubwa, ndio maana nakwambia hivyo sielewi kwa sababu gani, kwa sababu hawakuwa wamesema sababu, lakini yani kama mtu walikuja kama kunivamia, unaona?
Na hayo mazingira yalikuwa ni dukani, ni sehemu kijiwe, ama ilikuwaje?
Nilitoka, ilikuwa ni studio, lakini nilitoka ni kama kwenda dukani. Sasa usiku ilikuwa nafikiri kwenye kama mida ya saa 5 hivi, unaona?
Sinza gani?
Ni Sinza karibu na Kitambaa.
Sinza Mori.
Yeah, nafikiri ni Mori. So
Ilikuwa studio ya nani?
nafikiri tulitoka kwa Gachi. Kwa Gachi B, yeah. So ilikuwa ni situation mbaya sana kwangu.
Kwa walihisi huyu anazurura usiku, lakini kwa maeneo ya Sinza, hasa maeneo ambayo umenitajia hayo, sio usiku mkubwa.
Saa 5 sio
Yani mtu anaweza akatembea pale. Hata mimi nimekuwa uzuri, mimi nazurura sana usiku kwenye kikazi, lakini ila nayaona hayo. Wao walikuwa wanakuhisi, yani yule wa kwanza alivyokuvuta ukapigana naye, alikuwa anakuambia nini? Kwa sababu lazima labda alikuwa anazungumza, wewe unamuuliza vipi, mbona hivi?
alikuwa anani, yani tuseme kama mtu ambaye alikuwa amenivamia. Yani sasa mimi sielewi. Sasa katika kujitetea, yani mimi hakuwa ameongea labda kitu labda ningeelewa kuna nini ambacho labda ndo kingekuwa chanzo.
Na watu walikuwa wao ni watu.
Sasa ndo maana nakwambia alikuwa ananivuta pembeni. Sasa mimi nikajua labda ni mwizi, labda anataka kuniibia. Kwa hiyo mimi nikajitetea. Unaona eh? Kwa hiyo sasa nilipojitetea nikampiga kofi la pili.
Hayo mazingira ni ya mtaani, afya wewe akana kuvuta uchochoroni.
Ni mtaani. Yani sehemu ya kujificha huku, tujitenge na watu. Yani kama nisionekane kwa watu.
Ule mtaa ulikuwa sio una watu wengi sana au?
Hapana, kwa muda huo kulikuwa hamna watu wengi. Yeah.
Pole sana.
Shukrani.
Kwa akakuumiza haswa wapi na wapi?
Niliumia kila mahali, niliumia huku kichwani, mgongoni, chubuka chubuka huku. Yaani sehemu nyingi za mwili.
Nitakuonyesha baadhi ya picha ambazo na picha ambazo nilipiga.
Na mtihani. So hapo ukabidi ukajiuguze wewe mwenyewe. Ukajiuguza kwa muda gani?
Nafikiri kama miezi 4 5 hivi. Baada tena kuja kupona ndo nikaja tena nikapata ajali.
Unasema ulikuwa unatoka kazini, kazini ulikuwa unafanya kazi gani muda huo?
Kipindi hiyo nilikuwa nafanya live band hizi acoustic, na yenyewe nilikuwa natoka Sinza na rudi nyumbani Tegeta. So nikapata ajali pale maeneo ya Jogoo.
Kwa hiyo ulikuwa unatoka Mbezi Jogoo, unarudi nyumbani. Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa wawili.
Kwa mlikuwa kwenye bodaboda.
Ndio.
Yeye dereva ndo alisababisha ajali wa bodaboda wenu ama yeye ndo alisababisha? Ilikuwaje ni mazingira?
Yaani mtu ambaye nilikuwa naye anasema kwamba dereva alikuwa kama anakwepa kitu. Kwa hiyo anapokwepa kitu, unajua huku highway alafu ndo alikuwa anatembea. Kwa hiyo kuja kurudi huku akakutana na gari ya taka ambayo ilikuwa imepaki. Kwa hiyo ndo akaivaa ile gari. So baadaye tukaja tukapata msaada, mtu wa bajaji akatubeba akatupeleka mpaka emergency Muhimbili na kuweza kupata matibabu.
Yule bodaboda akafa pale pale.
Fariki pale pale.
Alikuwa mzima, hajanywa chochote kweli?
Hapana, alikuwa mzima kabisa.
Ila hakuona tu lile gari la taka. Na alikuwa speed.
Nafikiri. Hapana, hakuwa spidi kali. Ilikuwa ni spidi ya kawaida tu. Ya,
Mtihani wa pili.
kabisa.
Ukaumia wapi?
Ni mishono hapa jichoni, juu ya jicho, chini ya jicho na kwenye paji.
Okay.
Alafu na mwilini huku shingo hii ilikuwa yote haifanyi kazi, uso wangu wote ulikuwa umepata kama ganzi. Pata kama ganzi wote, kwa hiyo nilikuwa sisikii, yani si feel kitu chochote. Tuseme upande wote, uso, shingo, kifua. Yaani nilikuwa sifai kabisa.
Inabidi uanze kujiuguza tena.
Kabisa.
Pole, huo mtihani wa pili. Mtihani wa tatu,
Mtihani wa tatu nafikiri sasa ndio hizo changamoto tu hizo ndogo ndogo za muziki, ni vile ambavyo unajua sometime yani nilikuwa nakosa backup au mtu wa kunisaidia hata sometime hela ya kula, unajua. Kwa sometime unaweza ukapitisha hata siku 3 bila kula kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nachukua sukari, nachanganya na maji, unakunywa, maisha yanaendelea, siku ukipata unakula hivyo. Kwa hiyo naweza kusema nilipitia changamoto nyingi sana ambazo watu wengi walikuwa hawafahamu
kuchanganya maji na sukari, ukafikia maisha hayo.
kabisa.
Na kwa muda gani? Siku tatu hizo.
Yaani ndio unasema ni mara nyingi inatokea hauli, lakini sasa inaweza kafikia mpaka siku 3 kwamba hujapata chakula kile cha kueleweka. So ili kujitetea hata mwili kupata nguvu kidogo ndo nilikuwa nafanya hivyo.
Hapo ulikuwa unakaa kwa nani?
Nilikuwa nakaa kwangu mwenyewe Salasala.
Umepanga. Kodi ilikuwa changamoto.
Ilikuwa changamoto pia, ilikuwa changamoto baadaye mpaka nikampa mwenye nyumba TV, sijui redio, unajua unashindwa ku afford tena nani, ku afford tena kodi. So yani nasema changamoto zilikuwa nyingi sana. Unajua ukiwa hauingizi pesa au hauna kipato, alafu mimi tayari nilikuwa na jina, kwa hiyo nashindwa kufanya kazi nyingine ya tofauti. Ndio maana baadaye nilipokuja kujitafuta ikabidi nifungue live band. Yeah.
Ambayo hiyo ulifungua baada ya muda gani?
Ni baada ya kupona kwenye ile ajali ndo kaja nikafungua live band.
Ikiwa na vifaa ama vifaa ulikuwa huna?
Vifaa tulikuwa tunakodisha, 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 lakini baadaye tukaanza sasa kununua kimoja kimoja baada ya kuanza kazi. Yeah.
Hiyo live band nani alikuwezesha ama mlikutana na washikaji zako mkaungana?
Tukutana na washikaji tu, tukutana na washikaji tukaungana, alafu bahati nzuri pia tulikuwa na muda mchache ambao tumeanzisha live band, alafu tukapata kazi ya mkataba. Kwa hiyo tulipopata kazi ya mkataba kwa Babati, so tukakaa kama miezi 4 hivi. Kwa hiyo kule ndo kulitufanya sisi tukawa tumeweza kununua vitu kimoja kimoja. So sasa hivi naweza kusema bendi imekamilika kabisa.
Inaitwaje?
Stars Band.
Ni ya kwako wewe ama mna share?
Ni ya kwangu kabisa.
Okay, iko Babati.
Hapana, sasa hivi wapo Dar. Sema sasa hivi pia nilipokuwa busy na muziki wangu, kila mtu yuko sehemu huku sehemu huku, lakini kama inatokea kazi kama uliona kwenye uzinduzi wale waliopiga pale ni Stars Band, ni bendi yangu. Yeah.
Hongera sana.
Shukrani bro.
Hiyo ni michakato yote imefanyika ndani ya mwaka mmoja 2025.
Kabisa kabisa.
Okay. Na kwenye kuzungumza hilo. So baada ya pale ndo ukampata Chidi, ukaanza kujitafuta, huyu hapo
Naam, nimejipata kabisa.
unajiona kabisa umejipata.
Kabisa, mimi huyu hapa.
Hatutarudi kwenye kula sukari hivi karibuni.
Hapana, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sitarudi tena huko.
Kipindi chote nilikuwa nasikia una girlfriend ambaye mlikuwa close na mtoto kama sikosei.
Hapana, girlfriend wangu tuliachana muda kidogo. Nakumbuka interview ya mwisho tulifanya, ulinifanyia wewe. So kuna mambo hayakwenda sawa, tukaona tutengane. So yes, hivi mwenzangu yupo nje ya nchi, so anajipambania na yeye kule, lakini bado tunawasiliana.
Na hamkuwa na mtoto.
Hapana, tulipata mtoto lakini bahati mbaya alifariki. Yeah.
Pole pia kwa hilo.
Shukrani.
Lakini ni mtu poa bado, mnaendelea kama kawaida.
Yeah, kabisa ni rafiki mzuri naweza kusema hivi.
Wewe uko kwenye mahusiano sasa hivi?
Hapana. Hapana.
Uko kimpango mpango wako.
Hapana.
Kwani sasa hujaona nafasi nzuri ya kumrudisha mwenzako?
Sijajua kiukweli. Sasa hivi naona kama nafikiri mpaka nikiwa tayari. Nikiona kwamba sasa hivi niko tayari sasa kuwa na mtu nitafanya hivyo.
Na kama mlifika level ya kupata mtoto, kilichokuja kugombanisha ni ugumu wa maisha ama kuna sababu nyingine zilitokea hapo katikati?
Kiukweli ni vitu vingi, ni vitu vingi. Mi naweza nikakwambia sababu yangu ambayo mi nimeachana na mwanamke wangu utashangaa sana. Mi mwanamke wangu nimeachana naye kwa sababu alikuwa hazimi taa za nje ya nyumba. Ukweli kabisa. So mimi ni mtu ambaye nasamehe, naweza kusamehe kosa lolote, lakini sipendi kosa ambalo linajirudia kila siku. Unaona? Kama jana tuliongea kitu hichi alafu kesho kinarudia kitu hicho. So mimi naweza kusema hiyo ilikuwa sababu, kwa sababu mara nyingi nilikuwa nikimwambia kwa nini hujazima taa, ananiambia kwamba nilisahau. So mimi
Na anakuwa hajazizima ile asubuhi akiamka anaziacha zinaendelea.
kuwaka labda unakuta mpaka mchana taa zinawaka za nje. So
Kula umeme.
mimi si yani kuhusu taa haikuwa ni chanzo kubwa, lakini kwa nini wewe unasahau kila siku? Au kwa nini unarudia kosa lile lile?
Nahisi kama hakusikilizi.
Ya, hiyo ndio ilikuwa tafsiri yangu.
Mkagombana au kama basi kwanza leo tumeachana kwa sababu.
Tulikubaliana kabisa kuachana. Tulikaa kabisa na kikao na baadhi ya ndugu yake na ndugu yangu, tukakubaliana kabisa kuachana.
So Benson, ulikasirika level ya kumwambia tunaomba tuachane ukuzima taa za nje.
Kabisa, mimi ndo niko hivyo ndugu yangu. Napenda kunyoosha ukweli.
Wanawake watakuogopa Benson. Mtu anaweza akafika siku hajaweka chumvi ukamwambia umerudia hujaweka chumvi tuachane.
Hapana, unaweza kusamehe, lakini sasa makosa ya kujirudia ndo mimi siwezi kuvumilia kitu kama hicho.
Au tuseme sababu ya taa ilikuwa ni sababu, ila ule ugomvi uliozuka na nini ndio ikapelekea
Pia kulikuwa kuna mambo mengine mengi, lakini hiyo pia ilikuwa ni sababu. Ndio maana nasema mimi naweza kusamehe makosa mengine yote, lakini sio makosa ambayo yanajirudia. Unaona? Yeah.
mpya. Na sitamani sana kujua, lakini natamani pia yule mtu ajue. Yaani hiyo taa ilipelekeaje mlianza mkagombana, mkanuniana, ukaondoka, ukarudi bado kanuna, kupika na yeye kwa sababu ya hasira. Yaani mkaendelea kuishi kwa namna ya maneno, baadaye mkaona hivi vitu vishama, ulimpiga ama ilikuwa ali
Yaani tafsiri yangu mimi nilikuwa naona kama ni mtu ambaye anisikilizi au labda anafanya kusudi.
mkapigana au mkawaje? Yaani mpaka
Sijawahi kumpiga. Tulizozana tu maneno hivi, kurushiana maneno. Baadaye nikaona kama nikaona mapenzi kama yamepungua. Unajua? Nikaona kama sasa nakuwa na mwenzangu lakini nakuwa naye lakini sina sababu ya kuwa naye. Yaani kama unakuwa na mtu lakini wewe unaendelea na mbishe zako, si unajua? So nikaona hii haifanyi kazi. So bora tu tutengane. Kwa hiyo tulikaa tukakubaliana tukatengana.
na hapo mnatengana, wewe ulikuwa unakaa kwake ama alikuwa anakaa kwako?
Alikuwa anakaa kwangu.
Ikabidi abebe mizigo yake aondoke.
Akarudi nyumbani kwao Arusha.
Baada ya hapo sasa mambo yakawa magumu.
Mambo yalikuwa magumu kweli.
Hakusema unaona ni mimi huyo, hamna rangi utaacha kuona.
Hamna, hapana. Hapana, kusema hivyo. Baadaye yeye alikuja akapata mtu mwingine na alifanikiwa pia kupata mtoto. Yeah, so hivyo mimi baadaye na mimi nikawa na mtu mwingine, huyo mtu mwingine tukaachana, tukawa peke yangu mpaka leo, so ndio iko hivyo.
Ipokee hii ya kwake Benson kama sehemu ya kusimama na wewe. Huenda 2023 yako ilikuwa na changamoto nyingi. Amepitia makubwa matatu tu aliyotuhadithia, lakini humo ndani atakuwa na mengi ambayo mengine hatuwezi kuyahadithia hapa kutokana na uchache wa kipindi. Nirudi kwenye maisha yako ya muziki. Sasa hivi umeachia ngoma tatu.
Yeah, sure.
Nimeachia EP ambayo ina ngoma, EP inaitwa My Mood ambayo ina ngoma tatu. Ya kwanza inaitwa Only You, ya pili inaitwa Ni Yeye na ya tatu inaitwa My Mood ambayo My Mood ndio imebeba jina la EP.
Wakati nakufahamu kipindi cha nyuma ulikuwa unaitwa Benson, sasa hivi unaitwa Benson Hauzimi. Why ile Hauzimi imeongezeka pale?
Kwanza Benson Hauzimi ni jina ambalo mimi nilikuwa sipendi mwenyewe kuitwa. Nilikuwa napenda watu waniite tu Benson, sio Benson Hauzimi. So kwenda kipindi kirefu watu wamezoea hivyo. Hata sometime unaweza kujitambulisha kwa mtu mi Benson, ukisema lakini Benson Hauzimi mtu anaweza kukuelewa kwa uharaka zaidi. So baadaye ikabidi nikubali kwa sababu unajua jina nimepewa na naweza kusema na mabosi zangu ambao ni mashabiki zangu. So inakuwa sio kitu kizuri au sio poa kukataa jina ambalo umepewa na watu ambao wanakukubali. So nikaamua sasa hivi nilivyorudi sasa nilitumie kabisa, alafu naamini ya kwamba jina linabeba maana au linabeba maono yako. So Benson Hauzimi, Hauzimi kweli. Yeah.
Hiyo Hauzimi kama uikumbuki, wewe tukumbushe, mkumbushe mtu ambaye labda haikumbuki ili aweze kuikumbuka.
Ni vipi naweza kunogesha, furahisha na pendo likole? Nieleze kitu gani sijafanya, unafanya unahisi nakosea. Ni wapi nitashika ukaridhika, burudika na pendo liendelee. Maana nimekuwa nongwa kisarika, unaniambia siwezi mengine, mapenzi ya upepo, maana bendera mama we. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Basi slow tempo, namaliza sabuni. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Mwanzo lisema na kuchengua, unanimisi hata kidogo, upotezi dakika la masaa, na ukasema mitakuteua, na tena kwenye mechi na kiwasha misamat na shanga na zikat, mapenzi ya upepo, mana bendera mama we. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Basi slow tempo, namaliza sabuni. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Mami ona nzima data, mwenzako mtandao usije ukakata.
Basi inatosha, inatosha. Kivumbi leo.
Kubali.
Eh bana, bonge moja ya ngoma.
Shukran sana.
Taishi sana of course.
Kabisa.
Nafikiri ni moja ya ngoma kubwa ambayo uliwahi kuandika na inakuumiza sana kuja kurudia kuandika ukubwa kama huo.
Kabisa kabisa, lakini naamini mtu akisikiliza kwenye EP yetu My Mood anaweza kukutana na ngoma kubwa zaidi labda ya Hauzimi, naamini hivyo.
Na hii ulimwandikia mtu ama ilitokea tu na idea ukachora mwenyewe?
Mimi niseme tu kiukweli na iwe labda exclusive. Kipindi cha mwanzo ngoma zangu nyingi nilikuwa nazoandika zinanihusu. Zinanihusu kwa asilimia nyingi, japokuwa sometimes unaongezea labda na story za marafiki zako au story umeangalia kwenye movie na nini. So lakini ngoma nyingi kiukweli zinanihusu.
Hii Hauzimi ndio ilikuwa na kuhusu na huyu ambaye ni ex wako sasa hivi.
Yeah, sure. Ambaye pia alikuwa ndo video vixen kwenye Hauzimi.
Kwa kuna muda mapenzi yalikuwa kama yanakata hivi.
Ukisikiliza pia ngoma unaweza kuelewa story yangu pia ya mahusiano yangu pia. Yeah, kabisa. Kama kuna ngoma yangu moja inaitwa Kilimi. Kilimi ninazungumzia ni baada sasa ya mimi kuachana na mwanamke wangu na situation ambazo nimepitia. Kwa hiyo mtu akisikiliza hiyo ngoma, yani ataelewa story yangu yote. Yeah.
Itabidi twende YouTube tukasikize Kilimi. Mahusiano na wenzako ambao wanaondoka THT, kwa sababu hao yote ambao unayapitia walikuwa wana taarifa nayo, Benson kapigwa, mara yuko kalazwa, Benson kapata ajali kalazwa. Uhusiano, ukaribu, kusaidiana kupo kuliendelea ama kuliisha kwa sababu wewe ulikuwa umeshatoka THT na wao wanaendelea na mambo yao?
Mimi na baadhi ya watu tunawasiliana bado kama Jolly. Jolly ni mtu ambaye hatujawahi kuachana kabisa. Santana, Santa Lava, Jay Melody mara chache, Amini sana, hata jana nilikuwa naye, kaka yangu Barnaba. So kuna baadhi ya watu ambao bado tuko na ile bond. Yeah, sure.
Na walikuwa wanafahamu hayo yote ambao wanapitia.
Kuna baadhi walikuwa wanafahamu kwa sababu pia sio kila kitu ambacho nilikuwa na share. So kuna baadhi walikuwa wanafahamu, kuna wengine walikuwa hawafahamu.
Ray Jones still bado anaendelea kuwepo.
Yeah, Kabisa I say. Kwanza pia hata kwenye hayo matatizo, pia hata hii mara ya mwisho nimepata ajali, pia yeye alikuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Yeah, so pia yeye hajawahi kuniacha kwa, yani tangu tulivyofahamiana mpaka leo tunavyoongea hapa. Yeah, sure.
Ray Jones ambaye anazungumziwa hapa pia nilimsikia hata nani Jay Melody akimwongelea pia the same same namna ambavyo amekuwa akishirikiana na nyinyi toka ambavyo mko THT na mpaka ametoka.
Kabisa naweza kusema ni mtu mwenye moyo wa kipekee sana. Yaani ni mtu ambaye anaweza kulichukua jambo lako kama ni la mwanae, unaelewa? So mimi namwombea tu maisha marefu na afya na mafanikio tele, kwa sababu ni mtu ambaye anawasaidia vijana wengi, na inawezekana labda wengine hawasemi, lakini ni mtu ambaye amekuwa nyuma ya pazia ya maisha ya watu wengi sana, hasa wasanii. Yeah.
Sasa hivi mipango ikoje? Sasa tumeachia EP, kuna ambao tayari kichupa chake kimetoka.
Kichupa tunaandaa nafikiri mwezi huu labda mwishoni hapo tutaachia kichupa.
Sasa wewe ndo msanii pekee ambao uko Sweet Bega ama kuna wengine ambao wako pale?
Hapana, mimi ni msanii wa pili. Msanii wa kwanza kuna Sir J Masegele Boy ambaye alifanya ngoma na Chino inaitwa alifanya pia ngoma za Yanga nyingi, pia ana ngoma mpya ya Yanga inaitwa Watoto wa Jangwani. So mimi naweza kusema ni msanii wa pili Sweet Bega. Yeah, sure.
Na unajiona kwamba kuna level standard unaenda kuzifika na mziki wako utakuwa ukiwa pale?
Kabisa kabisa, kwa sababu pia Sweet Bega wana mipango mikubwa. Unajua pia mi Benson sio mziki wangu nataka uishie hapa Bongo tu au Tanzania. Mimi ndoto zangu mziki wangu ufike Afrika au na dunia kwa ujumla. So naamini Sweet Bega inaweza kunifikisha huko, kwa sababu wenyewe wanawaza vitu vikubwa. Ukiangalia pia hata namna ambavyo nimeweza kutambulishwa, namna tulifanya listening party, so yani namna ambavyo pia hata production kwenye ngoma zangu za kwenye EP. Kwa hiyo kila kitu wanafanya ni kwa ukubwa. So naamini tutafikia lengo kwa ukubwa.
Kwa yale ambayo tayari yameshafanyika kwa EP, Yacht Party nini, wameona na wenzako ambao wasanii au watu washikaji zako na wana comment ipi?
Wengine wamekausha, wengine wanatoa comments nzuri na wengine pia wana support. So mi nashukuru kwa yote na kwa yeyote yule ambaye anakuwa ana support vile ambavyo nakuwa nimetoa kazi.
Okay. Na feedback ya EP ikoje?
Kiukweli ni nzuri. Kiukweli nimepokea comment nzuri sana. Alafu pia kitu kingine watu walikuwa wamemiss sana mziki wangu. Yaani unaona wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Mbona tumemiss sana hivi? Unajua watu wengine wanasema, yaani comment zimekuwa nyingi, wengine wanasema labda wenzako sijui walikuchezea, si unajua ndio maana ukashuka, inabidi uchangamke, ujitafute sijui kwa wazee, si unaelewa vitu kama hivyo. So kwa hiyo comment ni nyingi, lakini comment ambazo zinanifurahisha zaidi ni zile ambazo watu wanaona kama yani kama da umerudi tena, ni karibu tena, yani tulikumiss sana, unajua wanakumbuka.
Kukumbuka yani
So hizo ni comment nzuri sana kwangu, na comment nzuri pia nimepata kwa wadau wengi wa mziki, pia aina ambayo nimefanya ya mziki. Kwa hiyo naweza kusema mapokeo ya EP yamekuwa ni mazuri na ni makubwa sana.
anayekwambia walikuwa wanakuambia wenzako wanakuchezea, urudi tena kwa wazee, na maana ulikuwa unamaanisha kwa waganga.
Kabisa.
Wewe unahisi hilo kwamba yale misukosuko uliopitia na kupotea kwenye game kuna mtu amechekecha?
Hapana, mimi sina hisia hizo kabisa, kwa sababu siamini mambo hayo. Alafu pia zamani nikiwa naambia watu mimi siamini mambo hayo ya waganga, wananiambia hicho ndo kinakuchelewesha.
Subiri huyo.
We subiri tu. We subiri tu. Kama bado huamini we endelea. So mimi naamini katika Mungu. Alafu pia ukiangalia kwenye ngoma yangu ya kwanza Hauzimi, mimi sikuwahi kwenda kwa mganga yoyote au sikuwahi kufanya chochote. Umeelewa? Lakini ngoma iliweza kufanya vizuri, nikapata jina kubwa, watu wakamfahamu Benson. So mimi siwezi kuamini kwamba ukienda kwa mganga basi unaweza kufanikiwa, kwa sababu mi naangalia tu hata mifano mizuri tu, hata watoto wenyewe waganga labda hawajafanikiwa, au kama ingekuwa ni hivyo basi wasanii wengi sana wangefanikiwa. Yaani ingekuwa kama ni njia rahisi. So mi naamini kwa vile ambavyo naamini, ndio maana unaona tena Benson nimerudi hapa. Alafu pia sipendi niwe kwenye nafasi kwa sababu ya kitu kingine.
So napenda niwe mimi, yani nijisikie kabisa hapa nilipofika, huyu ni mimi na ni Mungu amenifikisha hapo, na nakuwa najisikia vizuri kuliko ile kuforce au kutumia kitu ili uwe pale.
Na hukufikiria na wala haijai kutokea ukasema ngoja nikajaribu kwa mganga?
Hapana, hapana, sijawahi kufikiria wala sijawahi kufanya hivyo, lakini watu wengi wameshawahi kunishauri hivyo, hadi watu wengi, hadi baadhi ya maproducer, wasanii wenzangu. So mimi yani naweza kusema nasimamia pale kwenye imani yangu na kile ambacho nakiamini. Yeah.
Very nice. Mungu ndo anatosha mwanangu.
Kabisa mkuu, kabisa.
Na kwa kumalizia, una lipi la kuongea na mashabiki zako, watu wako kuhusiana na muziki wako, namna ambavyo wanaweza wakasapoti, namba ziongezeke kwenye platform zote ambazo wameupload wimbo wako?
Mimi kwanza niwashukuru kwa mapokezi mazuri tena kwa mara ya pili. Wameweza kunipokea vizuri, so niwashukuru na niwaombe tena support yao kwenye EP yetu My Mood, au waendelee sana kusupport mziki mzuri wa Benson, waendelee sana kusupport mziki mzuri kutoka Sweet Bega Entertainment. Alafu pia EP yetu inapatikana kwenye all digital platform, so ukiingia popote kwenye digital platform au kwenye app store ya music yoyote unaweza kupata ngoma zote tatu au na ngoma zangu zingine za nyuma. So hata pia ukiingia kwenye Instagram yangu Benson_Hauzimi utakuta kuna link pale ambayo inakupeleka kwenye digital platform zote. Kwa hiyo wewe unachagua tu stream, download wewe mwenyewe. So niwaombe support yao sana kwa sababu nimerudi tena na nahitaji tena kuwa na nguvu ambayo hapa katikati haikuwepo au nikimbie kwa spidi zaidi. So naomba sana support ya Watanzania na mashabiki zangu pia kwa ujumla waendelee kunisupport.
Anaitwa Benson Hauzimi, amerejea tena kwenye game, na moja ya vitu ambavyo mmevifurahia kumuona amepata sehemu ama wasaidizi, record label kwa lugha nyingine, ambayo inasimamia mziki wake ukilingana na uwezo na kipaji. Kadumu kwa miaka kadhaa kwenye industry, japo misukosuko ni mingi, ila sasa hivi yuko tena. Msapoti basi we mziki wake, kwa sababu unapenda kusikiliza mziki mzuri. Huu mimi nakwambia ni mziki mzuri. Ingia kwenye YouTube channel yake, mcheck kwenye Instagram yake Benson Hauzimi, sikiliza mziki wake. Alafu utakuja kunipa comment yako kwenye page yangu pale, inaitwa Vido_Vidox.